Je, uone vingi vya kuhuzunisha, stori za kusikitisha.
Dunia duara, kuwa weaone mwana, wapo wengi wasioridhika.
Kimbunga, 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 kimbunga,
Ndio. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mzima kabisa.
Mzima.
Dada yako yupo?
Ndio yupo.
Hajambo.
Hajambo.
Kakako?
Nipo. Nipo hapa. Haya, ndio mimi, unasemaje?
Mimi nimekuulizia tu, sio kwa ubaya.
Hivi wewe unataka niongeeje? Unataka niongelee wapi? Au niongelee huku? Niongelee huku.
Tambua mimi huyo ni mke wangu. Na ndoa kabisa.
Wewe nisikilize. Nimeshakwambia hivi, sihitaji kukuona hapa nyumbani kwangu. Usichokielewa ni kipi wewe?
Hiyo unahitaji kuniona hapa kwa sababu gani?
Sasa nisikilize. Sitaki kujua chochote. Ninachokitaka kwa sasa hivi ni Hey! Kala babao. Leta usharobalo nyumbani kwangu.
Mama, kama uniamini mimi, utakuja kuamini yule. Utakuja au utakuja kujua mimi mama yangu.
Nenda bwana. Wewe kuna ukweli ndani yake? Eti maneno anasema mdogo wako yana ukweli ndani yake?
Hapana mama, hayana ukweli. Ila
Kipi cha ukweli?
nakumbuka siku moja nimekuta na yule binti nimekaa naye, lakini hamjui tabia zake. Mimi yule binti bado namfuatilia, lakini sijai kuona baya kwake. Ila si unamjua mwanao tabia zake za ajabu ajabu kubwa, bwata bwata maneno tu ndani.
Saa mbovu wakati mwingine anasema kweli. Unaweza kuta huyu tunamfukuza anaongea kweli. Una uhakika umemchunguza?
Nimemchunguza baadhi, ila naendelea kumchunguza.
Mimi ninachoomba aje mwanamke kama unavyosema. Sitaki nizidishe matatizo. Hii tatizo lingine liloko hapa ni kubwa, nilete tena lingine kubwa. Hii nyumba sitawaka. Nataka kuniona na pressure. Fanya uchunguzi zaidi mwanangu.
Nalijua hilo mama yangu. Mimi hapa nakutafutia binti mzuri, mstaarabu kabisa, ambaye mnyenyekevu. Kwa kuhusu hilo mamangu, ondoa shaka kabisa.
Nakuomba fanya uchunguzi kabla hujachukua maamuzi. Na kama ni kweli ya tabia mzuri, mimi sina tatizo, wewe oa kwa sababu umempenda wewe.
kimbunga, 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 kimbunga.
Baby, mbona sikuelewi? Nakuona una mawazo.
Uko sawa tu.
Uko sawa wakati nakuona na stress. Kweli?
Namwazia mke wangu sasa hivi. Yaani nashangaa tu mawazo ya mke wangu amenijia. Hii dhambi inanitafuna sana. Yaani naona nafanya kitu cha kijinga kabisa cha upumbavu. Ukiangalia sasa hivi na hali yake alivyo, inanitesa sana hii dhambi.
Mimi najua unipendi. Nimefanya yote afu unakuja kuongea maneno makali kama haya.
Hivi ushakaa kabisa kujiuliza Au majirani mimi wananichukuliaje? Au wapangaji wenzangu mimi wananichukuliaje? Yaani wananichukulia mimi punguani, sina akili kwa hichi kitendo nakifanya hapa. Mimi nazungumzia ndoa, sio kitu, yaani sio kitu cha ujinga ujinga. Namzungumzia mke wangu, hali yake sasa hivi haipo sawa. Alafu wewe unajua kuniambia habari ya mapenzi, sijui sikupendi, sijui nini. Hivi ushakaa umewaza siku moja eh? Hivi unapoongea unajisikia kabisa? Hebu niache kidogo.
Mimi najua tu unipendi. Nimefanya mengi kwa ajili yako.
Uje uone vingi vya kuhuzunisha, stori za kusikitisha. Dunia duara, kuwa weaone mwana, wapo wengi wasioridhika.
Za saizi
Wewe vipi?
mimi ni mtafuta chumba. Natafuta chumba.
We Kasheshe, Kasheshe, hebu njoo muone mtu mwingine huku, maana wewe ndani tu hakutoshi kumtazama muda wote. Yaani kaja hapa anakimbia utafikiri yaani kama kwao vile. Haya, tumefikiwa na mgeni Sterling Makoti.
Za saizi.
Sijaziandika.
Yaani ese leo umenikuta tu na mudi yangu nzuri. Laiti kama ningekuwa na mudi yangu mbaya, ungenitajia kwanza alokwambia hapa kuna chumba nani, mradi nimfuate huko huko nikamtafune. Ila kwa sababu umenikuta niko vizuri. Sikiza nikwambie, hapa hakuna chumba cha kupangisha wewe. Sijui unanielewa?
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Inatakiwa nyinyi mfurahie kwa ujio wa kwangu mimi. Wenzenu huko nilipotoka kila mtu ananiita, njoo chukua chumba hapa, njoo chukua chumba hapa. Samboi kama mimi. Inatakiwa mfurahie ujio huo. Nyinyi ndio kwanza mnaanza kuniniliu. Hii baraka hii neema mtu kama mimi.
Mtihani. Kwanza hata kama tuna shida ya wapangaji ila sio kwa staili hiyo. Yaani muangalie kwanza hivyo viatu. Yaani vyeusi mpaka vimekuwa yani rangi ya kaki jamani. Hebu ndugu yangu. Jamani.
Kiwi ya hivi viatu wao unakula mwaka mzima.
Hiyo nini mguuni hapa?
Hiki kiatu kilipata expired date. Kwa hiyo baada ya kupata expired date hichi kiatu kikapelekwa kwa fundi. Kwa hiyo ndo kimepigwa, kipelekwa hospitali, ndo kimepigwa bandage. Kwa hiyo bandage ni kiatu sio mguu. Nielewe, ni kiatu kilichopigwa bandage sio mguu. Kimepigwa bandage. Kiatu sio mguu.
Jamani, makubwa. Yaani kwa haraka haraka tu nikwambie kakaangu. Yaani nikwambie tu kweli. Chumba hapa kipo kikubwa, yaani kizuri, beautiful room.
Nimepata wewe. Karibu. Wewe.
Ila sasa kwa bahati mbaya hatuwezi kumpangisha mtu kama wewe. Yaani hivyo tu ulivyo. Kwanza hapa tu umefika nishakupa jina Sterling Makoti. Unamjua Sterling Makoti? Nadhani umjui. Sasa sikiliza, usiniongeleshe sana, sina nguvu za kutosha leo. Unyanyue mabendeji yako mguuni, sijui maviatu yako ya ovyo ovyo, makaptula yako na makoti yako na vibarakashia vyako kama mkojani, usepe.
Hata nikiwa na mwenza.
Ehe. Kabla hata sijasahau. Yaani kama unataka chumba hapo utapata. Ila kwa sharti hili moja tu. Una akili wewe? Hapo ukitaka chumba uje na partner, sio mke wako, sio demu wako. Yaani uje na mwanaume kama wewe. Ila tofauti tu yeye awe mzuri. Yaani yeye na Shalkani kuwasimamisha, amzidi Shalkani kila kitu.
Kwa mimi handsome boy wangu wote haulitosheki. Kwa sababu mimi handsome boy wangu ninaweza kumtekea mtu na wote tukawa handsome boy.
Yaani wewe sio mzuri kakaangu, ni mbaya, mbaya sana. Sasa aje huyo, sisi tunamtaka huyo. Akija huyo atakupa tiketi wewe ya kuingia kwenye kile chumba ambacho hakina mtu. Sijui unanielewa, sijui unanisikia, sijui vipi yani.
Haya, changamsha miguu mavi yasigande. Nenda.
Shilingi Makoti.
Kweli mavi yangu mimi ya gani?
Muangalie.
Ndio changamsha miguu mavi yasigande, si uondoke au hujaelewa hapo kilichoongeleka.
Basi nipende hata maji ya kunywa.
Hivyo
Wewe.
hebu toka hapa. Muone kule. Kaa vijiti.
Hello mpenzi wangu. Mambo.
Mimi ni mpenzi wangu, cha kwanza nimekumisi mpaka naumwa. Yaani huko nilipo natamani hata nitoke mbio nije. Nimemisi uwepo wako, nimemisi kila kitu chako. Yaani yale mambo yale matamu matamu unaonipaga yale. Huyu bwana na nini bwana? Hivi hapa nangoja nitoke tu kazini, nitoke hapa nije.
Ndoa. Nini maana ya ndoa? Nini maana ya ndoa? Ikiwa ndani kwangu mke wangu anaongea na mwanaume mwingine tena na relax kabisa, alafu unajiita mke wa mtu, si ndio? Hivi wewe mwanamke nikufanyia nini? Labda umetaka biashara nimekufungulia, umetaka pesa nimekupa, lakini bado unakaa unaongea na wanaume wengine ndani wangu. Mila, kosa langu nini? Kukupenda au? Kukufanya wewe kuwa wa thamani, kukufanya kuwa bora kuliko mtu yoyote.
Yaani mashetani leo wamehamia humu ndani. Mikelele mikelele. Baba, haya ndio ushajua sasa, ndio nilikuwa naongea na mwanaume. Wewe unatakaje?
Nisikilize Mila, kukupenda isiwe sababu ya wewe kunifanyia upumbavu wako ambao unanifanyia. Tunapoelekea nitashindwa. Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye huthaminiki? Upendo vipi? Mbona unafanya kila kitu kwako? Kwani unaona mpumbavu wewe, unaona mjinga anapitiliza?
Sasa nisikilize. Tena naomba usinipande kichwani na ukaniharibia siku. Oya babu. He.
Mira. Mira.
Hey, uko masiala kujua. Mavi mtihani.
Hodi wenyewe. Mimba zenu jamani. Mimba. Mambo zenu jamani, warembo. Nadhani hii soft kwenu sio ngeni sura. Nilikuja mara kwanza hapa nilikuwa nataka chumba, mkaniambia hapa chumba hakiwezi kupatikana pasipokuwa na mwenza. Sasa nikaona huko niende nije nikamchukue mwenza wangu, mwenzangu ndo huyu hapa, huyo tumekuja.
Samahani sana sister. Yaani anavyozungumzia kwamba mwenza sio labda ni mke. Mimi huyo ni kaka yangu.
Ni mdogo wangu kabisa.
Kwa hiyo kaniambia kwamba alivyokuja hapa akaamba mpaka awe na mwenzake. Kwa hiyo ndo kaja kunichukua mimi mdogo wake, tumekuja kwa pamoja.
Ndiyo.
Semeni pointi kamili mnayotaka hapa. Mnataka nini?
Room man.
Mnataka chumba?
Yeah man.
Mimi sijaelewa. Yaani iko chumba ulichokuwa unakitaka wewe, yaani mwenzio ndo huyu hapa huyu.
Ndo huyu nani naye?
Jamani.
Nakaa na huyu.
Ah, kaka mzuri.
Jamani. Vyumba vipo.
Huyu hapa mzuri.
Ni nilikusogeza huko nikajua nyota hapo kidogo umeambiwa mzuri. Lakini sisi sote ni mapacha. Si mnatuona tumefanana? Mapacha sisi, huyu kama mimi, mimi kama huyu. Kwao ni wazuri wote.
Mnaijua bei yake? Eh? Bei yake hapa chumba ni 25,000 na sisi tunapokea kwa miezi 6.
Hey, dada. Wapunguze wapi miezi mitatu.
Nini wewe? Bei hapa ni 25,000 na tunapokea miezi 6. Na kama mnabisha subiri nimuite kaka. Kaka!
Hey, hey.
Kaka! Njoo.
Habari za sasa hivi?
Safi, karibu.
Asante sana. Sasa hivi mheshimiwa.
Safi kiongozi.
Hawa wageni wanataka chumba.
Chumba. Vyumba vipo. Vipo.
Vipo vyumba.
Sasa yani unatakiwa mpaka mtu ana miezi 6. Sasa sisi tuko tuna pesa ya miezi 4. Lakini tutalipa hiyo keshi tukiingia ndani ya kama siku 2 3 hivi. Harakati zangu zikikaa sawa basi nitalipa hiyo baki.
Hiyo hamna shida jamani, kaka mwenyewe lazima tu akubali.
Mmesemaje?
Alafu
Ngoja niwaulize swali kwanza. Sisi hayatuhusu. Sisi tunachotaka kujua hiyo pesa iliyobakia mnatulipa ndani ya siku ngapi?
Siku 2 sasa hivi tumekauka.
Kaka, unaujua muziki? Una uhakika kweli siku 2?
Kabisa.
Kweli?
Ndio.
Kaka wape chumba.
Ah, chumba.
Mimi nitadili nao.
Twende.
Kaka unahamia lini?
Ah, basi hamna shida. Twende nikawaoneshe.
Sawa, unalipa namba au na nini?
Twende huko.
Au na scan?
Twende huko.
Unahamia lini kaka?
Sema mnahamia lini? Wengi tuko wengi.
Kazuri.
Kazuri kana nani? Kazuri kana nani?
Hebu acheni umalaya. Acheni umalaya. Kitu gani? Hebu chezeni karata hapo.
Halo mzee. Shikamoo. Mzima. Sasa babu, ile dawa ulionipa ile nimefanya vyote, yaani sijakosea hata moja, lakini nashangaa mambo yanaenda sivyo ndivyo, yaani sijatarajia kabisa. Ninayo hapa, nayo ipo kidogo. Basi sawa, asante babu, nashukuru. Da, utanisaidia sana.
Kaka.
Bado.
Pole. We. We. Unafanya nini wewe?
Hamna mume wangu. Namwagia dawa, yaani kuna mbu namwagia dawa mume wangu. Mbu wengi.
Kwa hiyo dawa ya mbu siku mbili zinakaa kwenye kikombe, ina maji maji, unamichia michia au?
Hamna mume wangu. Mbona uniamini? Hebu kaa kwanza hapa chini.
Nipe maelezo mazuri.
Si unajua ndani mbu nasikia wengi na nani masikioni, kaona ngoja tu nichukue dawa ile niloweke nianze tu kumwagia mwagia.
Kwa hiyo umeshakuwa mtoto.
Hamna bwana mume wangu. Ah, niambie vipi?
Endelea kumichamicha hizo dawa zako za mbu.
Hamna mume wangu. Hapo kwenye kwanza nilikuwa nishamaliza.
Hivi unahitaji nini wewe? Mimi unaniona mtoto mdogo kabisa unanidanganya.
Hamna mume wangu. Si unaona dawa yenyewe iliyobakia ndogo. Nilikuwa nishamaliza kwa tena.
Sikiliza. Mimi sio mtoto mdogo. Na hiyo tabia yako hiyo umeanzisha hiyo. Naomba uache.
Yaani unajitibua wewe, hujui tu.
Tibua, yaani bwana akutibua huko ifi yako ndani, unitibue mimi ndugu yako. Hivi unakuingia akilini wewe unajielewa wewe?
Ni vizuri kusubiria wewe. Tulia hapo.
Jamani, humu ndani hamna maji na hapa nilipo nataka nikaoge. Kwa hiyo naombeni mnichotee maji nikaoge.
Hivi wewe Una kichaa eh? Umetumwa eh? Ndio ulivyofundishwa huko kwenu kwamba ukiolewa uje kuwatuma mawifi zako akakuchotea maji. Sasa hapa kwa taarifa yako, hakuna atakayekuchotea hayo maji. Vile vyombo unavyoviona pale utavikosha, tumekuwekea wewe. Na hayo maji unayoyasema utayachota wewe.
Hivi nyie mwelewi maana ya saba? Au hamjafundishwa maana ya saba?
Sikia nikwambie, amna 7 wala 18 ndugu yangu. Yaani hapa umefika. Wewe ungekuwa sababu ungeenda kupuyanga tu bila sababu. Umetoka hapo wewe siku ya kwanza umetoka hapo umeenda wapi? Wewe usitutibue, nimekwambia vipi maji hamna ndani. Kwa hiyo cha kufanya tu ndoo ile pale, chukua ndoo, kachote maji.
Kwa taarifa yenu, hamna kuchota maji hapa. Sichoti maji.
Nini wewe?
Unasemaje?
Hachoti mtu maji.
Huyu anatuchanganya ubongo wetu.
Wewe tujui vizuri wewe. Utachota.
Wewe unachota uchoti maji?
Maji. Sichoti. Nishikie. Nishikie. Utachota.
Nini? Nini?
Utachota. Mama.
Kazi kwa nchi nini?
Uchote maji wewe. Nishikie hivyo hivyo. Nishikie.
Sasa ndo nini?
Ndio nini hujui matope. Uoge.
Utachota.
Ngojeni kwa mume wangu. Ngojeni, niacheni.
Mpaka mume wako arudi leo.
Watoto vipi?
Niangalie mume wangu. Ah, shika.
Sasa utajua wewe. Utaingia ndani ukalale na uchafu wako, au utaenda kuosha vyombo au ukachote maji.
Mimi mnavyofanya mnavyoona vipo sahihi? Au kisa kaka yenu hayupo ndo mnanifanyia hivi?
Hata angekuwepo tungekufanyia.
Nasema huu unyonge una mwisho.
Liona hili unyonge una mwisho kama kabla. Liangalie.
Kaache bwana akatokea nusu.
Kabla. Shika.
Bibi harusi anameremeta.
Kapate maji. Pumbavu. Muone.
Anawaka waka. Mume wangu. Nitamwambia mume wangu.
Na kurudi huko tu vyombo vile.
Mume wangu.
Nenda. Nenda.
Nitamwambia baby.
Mume wangu.
Wewe uko saba unaendaje bila mtandio? Wewe uko Kaka kajua kuoa.
Kale chizi lilotoka Milembe lione.
Na huko ndoo moja 100. Asa nengeneka ukalipia 50. Lione.
Uje uone vingi vya kuhuzunisha, stori za kusikitisha. Dunia duara, kuwa weaone mwana, wapo wengi wasioridhika, wanatamani hata upotee hata leo. Kama majumba magali niliombanwe navyo, Mungu akuntupa mja wake akanipa ntakavyo, ila tatizo mapenzi yananiumiza kishenzi.
Kimbunga, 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 kimbunga.
Mina majumba magari, ila mke anijali, haki yangu chumbani kuipata mtihani. Mina tamani tamani niende mbali mbali, niame sayari. Oh.
Kuna busara masimango, mtani kwetu kuna mambo, kuna maneno ya michambo, haviishiwi viji mambo.
Mtani kwetu bara,